Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, baada ya bodi ya masaa 72 kukaa na kutoa adhabu zao moja kwa moja, Young Africans hawajaridhishwa, lakini wamepokea na kuja na operation nyingine ambayo ni kabambe. Sasa hii sijui kama maana yao nini sasa, nini ambacho anakimaanisha Young Africans, lakini ikumbuke kwamba taratibu na sheria tayari zimeshafanyika. Djigui Diarra amefungiwa michezo mitatu kwa maana ya michezo miwili ya ligi kuu na mchezo mmoja wa FA na faini ya shilingi milioni 4 ambayo anapaswa kuilipa ndani ya mwezi huu kabla ya mechi hizo nne kumalizika. Young Africans sasa wapo kwenye kibarua kizito kwa sasa, wakiwa wanapitisha bakuli kwa maana ya kumchangia kipa wao Djigui Diarra screen protector ili waweze kumrejesha, kwa sababu ni kipa muhimu sana na ni kipa ambaye wanaamini kwamba anaweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo moja kwa moja wameanza operation za kumchangia. Afisa habari na wa mawasiliano Ally Shabani Kamwe naye pia amekuja na operation yake ambayo hii imeshangaza watu wengi sana baada ya kusema kwamba bili ya Djigui Diarra asipewe mtu mwingine, wapewe Dar es Salaam Young Africans. Unayanga bwana, wao wanasema Diarra kaonewa, Diarra kaonewa. Je, kama kunyosha kidole ndo mila za kule kwao? Maana Diarra sio Mtanzania. Sasa kama je kunyosha kidole ni mila za kule kwao, utamkataza? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila mmoja anavitafsiri kivyake kwamba kunyosha dole gumba inawezekana ni mila za kule kwao, sio tusi. Kwa hiyo ni vile tu imechukuliwa hatua na tayari ameadhibiwa, lakini ulipaswa pia kuangalia kwamba je, kwa kule kwao hiyo ishara huwa inamaanisha nini, ili waweze kujiridhisha kwa pande zote kwamba kina athari au kina majibu chanya hasi kwa kila upande. So moja kwa moja kikosi cha Young Africans kitarejea kambini kwa ajili ya mechi siku ya Jumanne, siku ya tarehe 4 ambapo NBC itaendelea wakishuka dimba dhidi ya Polisi Tanzania, JKT Tanzania, lakini pia itakuwa Tanzania Prison, lakini pia Young Africans watajiandaa pia kwa ajili ya mechi ya FA. So moja kwa moja bado mziki unaendelea na kazi inaendelea, kila mmoja ashinde mechi zake, ndivyo ambavyo unaambiwa ili kujinasibu kufikia malengo. Young Africans wapo kwenye mchango kumchangia bwana Djigui Diarra screen.